Kwa hiyo zoezi linaloendelea sasa ni mwili ule unatoka katika eneo hili la nyumbani kwake, na kama mwanzoni nilivyosema, ni kwamba pindi ambapo atakapokuwa ameondoka mmoja kati yetu sisi wana Adam, sio katika taratibu au sio katika mafunzo ya Kiislamu kulia. Ni sawa mtu anaweza kazidiwa na machozi, lakini sio katika mafunzo ya Kiislamu mtu kulia. Mafunzo ya Islam na dini ya Kiislamu yanamtaka mtu kufanya jitihada za kumwombea dua, na dua hasa kubwa tunahitaji ni maghfira, na kwenye Islam tunamwombea zaidi na kusema Mwenyezi Mungu amwepushe na adhabu ya kabri, lakini pia licha adhabu ya kabri, kuna pepo kwenye Islam tunaombeana inaitwa Jannat Firdaus. Muombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kumjalia aweze kuingia katika pepo yake ya Firdaus. Hiyo ndio kitu ambacho himizwa na Mtume alayhi wasallam amefariki, na ni kipi ambacho tufanye? Ametusihi kumuombea na kumsalia, ametusihi kufanya dua, ametusihi kufanya ibada, amesihi wanaye kati ya jambo la maana ambalo anaweza kufanya watoto wake ni kumsalia na kumwombea dua, kwani kati ya urithi wa maana ambapo mtu anaweza kuacha duniani ni elimu yenye manufaa, ni elimu ambayo ina manufaa. Elimu hii ikawa ni elimu ambayo vijana wake au watoto wake ambao atakuwa amewaacha humu duniani wataweza kumsaidia. Na kufanya watakachofanya kikubwa ni kumswalia, na watakapokuwa wanamsalia ni kumwombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu, na wakimwombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu, wakiomba kheri, lakini huku.
Toe alafu mzungumze ukweli.